Tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana leo hii tukiwa wazima na wenye afya njema. Ndugu waandishi, tumeitana leo hii ili tuweze kutoa ufafanuzi juu ya matukio mawili makubwa ambayo yametokea katika sekta ya elimu hivi karibuni, ambayo yamepelekea walimu wengi pamoja na wadau wa elimu kuwasiliana na Chama cha Walimu Zanzibar kutaka kujua kilichojiri na hatua ambazo Chama cha Walimu kimechukua katika kukabiliana na jambo hili. Tukio la kwanza ni lile la kukamatwa kwa mwalimu kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya kitapeli, na tukio la pili ni kupigwa kwa mwalimu na mzee wa mwanafunzi, tukio ambalo limetokea katika skuli ya Suni Madrasa. Nianze na hili la kwanza kwa mwalimu ambaye ametuhumiwa kujihusisha na vitendo vya utapeli. Ndugu waandishi, ni kweli kuwa mwalimu huyo anashikiliwa na jeshi la polisi na si busara kulizungumzia suala hilo hapa, lakini tunachoweza kusema ni kwamba taarifa zinazotolewa katika vyombo vya habari ni tofauti kidogo na taarifa ambazo tulizozipokea kwa mtuhumiwa kabla ya kukamatwa na polisi. Taarifa tulizozipokea kwake ni kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wametapeliwa. Hata hivyo, tuna matumaini makubwa kwamba jeshi la polisi watalisimamia shauri hili na hatimaye kulipatia ufumbuzi mwafaka. Kwa upande wa Chama cha Walimu, hatua tunazochukua kwa sasa ni kufuatilia na kusimamia haki yake ya kupewa dhamana na kuhakikisha kuwa jambo hili linashughulikiwa kwa busara bila ya kuathiri hadhi ya taaluma ya kazi ya ualimu. Ndugu waandishi, sasa nitoe ufafanuzi na jinsi ambavyo Chama cha Walimu kilivyopokea taarifa hii ya mwalimu kushambuliwa na mzazi wakati akiwa kazini akitekeleza majukumu yake ya kikazi. Kwanza, Chama cha Walimu Zanzibar kinasikitishwa na kulaani vitendo vya baadhi ya wazazi kuingia katika maeneo ya skuli na kuwashambulia walimu kwa visingizio kwamba hawakuridhishwa na hatua za kinidhamu zinazochukuliwa na walimu dhidi ya watoto wao. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba hivi karibuni vyombo vya habari vilitoa taarifa kuhusu mwalimu wa skuli ya Suni Madrasa kupigwa kibao na mzazi wa mwanafunzi, jambo ambalo kwa maadili ya taaluma ya kazi ya ualimu na taratibu za kazi halikubaliki. Hata hivyo, usuluhishi ulifanywa na mgogoro huo kumalizika kwa njia ya mazungumzo kama taratibu za kazi zinavyoelekeza. Ndugu waandishi wa habari, kilichoamsha hamasa na kushabikiwa kwa jambo hili ni pale Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ilipoamua kuliingilia kati jambo hili na kuonesha wazi wazi kuegemea upande wa mzazi na kukandamiza haki za mwalimu. Kitendo hiki kimesababisha mshituko mkubwa kwa walimu na wadau wa taaluma ya kazi ya ualimu na kukiomba Chama cha Walimu ambacho kina wajibu wa kufanya utetezi kuhusu usalama sehemu za kazi, haki za kiutumishi, maslahi na hadhi ya kazi ya ualimu kuchukua hatua juu ya jambo hili. Ndugu waandishi wa habari, ieleweke kuwa walimu, wazazi na Wizara ya Elimu ni washiriki wa kuhakikisha kuwa watoto wa taifa hili wanapata elimu iliyo bora bila ya ubaguzi wa aina yoyote ile. Kwa hivyo, Wizara ya Elimu inapoamua kushughulikia migogoro inayohusu uhusiano kati ya pande hizo, ni lazima busara itumike ili kuepusha uhasama unaoweza kujitokeza na kuharibu ufanisi wa kazi ya ualimu. Kwa hili, tunaiomba Wizara ya Elimu iunde kamati ya kulishughulikia jambo hili kwa kushirikisha Chama cha Walimu Zanzibar. Mwisho, tuziombe mamlaka zinazosimamia makosa ya kinidhamu Kutumia busara wakati wa kushughulikia mashauri ya kada zinazoongozwa na maadili kama vile walimu na madaktari ili kuzidisha imani kwa jamii kuhusu taaluma hizo. Asanteni, naomba kuwasilisha. Mshikamano daima.